Na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Karibu sana msikilizaji katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Makala hii inarushwa kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC na redio wa shirika, ikiangazia dhana utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Huu ni mwendelezo wa msimu mwingine wa mjadala mkubwa wa wanawake 100, ingawa kwa mwaka huu tumewakaribisha na baadhi ya wanaume pia kujadili masuala muhimu yanayohusu wanawake. Mjadala huu unafanyika kutoka hapa jijini Arusha, ukiendeshwa nami Margaret Richard na timu ya wazalishaji wa mdahalo huu ni wanawake. Miongoni mwa wageni maalum tulionao kwa mjadala wa leo kwenye meza kuu ni Faraja Kotta Nyalandu. Yeye aliwahi kuwa Miss Tanzania 2004, lakini ameendeleza harakati za kielimu ingawa alisomea sheria katika kuendeleza elimu ya Tanzania kwa kuanzisha taasisi yake ya Shule Direct, lakini vile vile ni mama wa familia wa watoto wawili, mtoto wa kike na wa kiume. Karibu sana. Tuko na Pili Hassan, alikuwa akifanya kazi katika mgodi na alilazimika kujifanya mwanaume ili afanikiwe katika kazi yake. Tuko na Benedetta Kinabo ambaye ni mkurugenzi mstaafu wa manispaa ya Moshi, lakini tuko na afisa ustawi wa jamii wa manispaa ya Moshi Margaret Ruben, lakini tunaye kiongozi wa mila wilaya ya Longido Bwana Thomas Ole Ngulupa. Lakini pia tuko na washiriki kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, kutoka Tanga, Mara, Manyara, Dar es Salaam, Mwanza, Zanzibar, lakini wenyeji wetu Arusha. Karibuni sana jamani.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kuna ule usemi unaosema kwamba palipo mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma yake, lakini wengine wakisema palipo na mwanamke aliyefanikiwa kuna mwanaume nyuma yake, awe baba, mume, kaka, mjomba au hata babu. Na harakati nyingi zinazofanywa kuunga mkono juhudi za wanawake zimekuwa zikiungwa mkono kwa namna moja au nyingine na wanaume walioshiriki katika malezi, uwezeshaji na kujitoa kupigania haki za wanawake. Katika makala hii siku ya leo tunahoji ni kwa namna gani baba na babu zetu wanaweza kuwasaidia watoto wao wa kike kukua kwa kujiamini sawa na wanaume. Kabla ya kuanza mjadala wetu siku ya leo, hebu tukasikie kwa ufupi kutoka kwa mama huyu. Karibu Mama Pili.
Kwa jina linalotambulika naitwa Mjomba Hussein.
Mjomba Hussein, na wewe ni mwanamke?
Mimi ni mwanamke, lakini sehemu niliyoenda kufanyia kazi ya machimbo wanawake walikuwa waruhusu kufika.
Kwa nini?
Sasa nifanyaje mpaka na mimi nifanyikiwe? Nimekueleza ya kwanza, nikasema mimi sikusoma, nitaitafutaje hii pesa? Nilitoka hapo, niliweka sime kiunoni ya Kimasai, niliweka nguo za Kimasai na kaptula, nikaondoka nikaenda porini. Nimefika nikakamata kazi, nikaendelea kufanya kazi na wanaume. Lakini majaribu mengi sana niliyapitia kwa kutafuta, lakini yote niliyashinda. Mpaka sasa hivi Mererani wanawake wote wameniiga, kama wanawake 30 sasa hivi wana migodi yao. Kwa hivyo tunasema kina mama tunaweza.
Kwa hiyo mpaka unamaliza shughuli zako hawakuwahi hata siku moja kujua kwamba wewe ni mwanamke?
Mimi walikuja kunitambua, yani walikuja kunitambua nimefanya kazi miaka mingi sana, kama mwaka wa 90 hivi. Alafu na vazi langu mimi mwaka labda ni watatu kuvaa magauni. Mimi navaa makaptula na suruali.
Tutarudi kwako Mama Pili. Kuna haja ya wanawake kujifanya wanaume wakati mwingine ili waweze kufanikiwa katika mambo yao? Naibu Meya wa Manispaa ya
Jiji la Arusha.
Karibu.
Ni kweli, kwanza nikupongeze Mjomba Hussein, Mama Pili. Kwa hiyo wakati mwingine sio kujifanya mwanaume tu, kujifanya kulingana na jamii ile ambayo unakwenda kuikuta, ufanane nayo ili uweze kufanikiwa.
Mama Pili Hassan, hebu tuambie, kujiamini kwako wewe na ujasiri ambao uliupata, unadhani ulichangiwa na baba yako, mume wako au babu yako? Ni wewe mwenyewe?
Mimi ni mimi mwenyewe nilijituma, nikasema babangu amenibagua kusoma, nitafanyaje mpaka na mimi nionekane ni mtu? Na elimu nitaipata wapi? Na pesa nitaipata wapi? Kwa maana bila kusoma huwezi kupata pesa. Ndio nikajituma kule mpaka leo nina pesa.
Kwa mujibu wa mtandao wa jinsia Tanzania TGNP, wanawake wa Tanzania ni asilimia 51 watu wote, ingawa idadi ya wanawake walioko katika uongozi bado ni ndogo ukilinganisha na idadi yao katika jamii. Hii inamaanisha mifumo iliyowekwa haimpi nafasi kubwa mwanamke kujiamini sawa na mwanaume. Afisa ustawi wa jamii, serikali ina mifumo yoyote ambayo imeweka kwa ajili ya kumpa mtoto wa kike kujiamini sawa na mwanaume?
Serikali haibagui kwamba huyu ni mtoto wa kiume au ni wa kike, kwa sababu haki ni kwa wote na sheria ya mtoto inamzungumzia kila mmoja, na ndio maana tukiangalia sera ya rais wetu aliyopo sasa hivi, elimu bure kwa kila mtu bila kuchagua.
Nini kinambagua sasa hapo mtoto wa kike kujiamini sawa na mwanaume?
Mtoto wa kike nadhani kabisa kitu ambacho kinasababisha anaanza kubaguliwa ni kuanzia kwenye ngazi ya familia, tukichanganya na mila na desturi tulizonazo.
Jamani washiriki, familia, mila na desturi tulizonazo, naomba kusikia kutoka kwenu, kitu gani ambacho kinamkwamisha mtoto wa kike kujiamini sawa na mwanaume? Naomba kuona mikono. Niliona kaka hapa umpige makofi kwa nguvu. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Susuma, ninatoka hapa Arusha na nina mabinti wawili. Kinachosababisha nafikiri kinaanzia wakiwa wadogo. Tunafahamu sote tunavyoishi kwenye familia zetu, vitu ambavyo anafanya mtoto wa kike. Ukikuta amefanya kitu ambacho kinahitaji nguvu zaidi, kinahitaji kuonyesha ujasiri, unasema no, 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 hicho ni cha wewe, ni msichana, usifanye hivyo.
Jamani, ni kweli inatokea hivyo?
Lakini yale mabaya mabaya michezo ile kurukaruka, hiyo ndio ya wanaume. Ukikuta ameruka binti unamwambia no, no, wewe ni wa kike, usifanye. Sasa kuanzia hapo anashindwa kustruggle na yale maisha kwa sababu alishazoea tu kwamba ni vyote, lakini ana uwezo huo, ila kwa sababu hatukumjengea toka mwanzo.
Asante sana. Mwalimu mkuu, nataka kusikia kutoka kwako. Ni vitu gani ambavyo vinakwamisha hawa watoto wa kike kujiamini sawa na mwanaume? Na wewe kama mwalimu mkuu umeziona hizi changamoto, umeishi na watoto, umeona ni vikwazo gani?
Mimi ni Mrs. Sarah Melunga, ni mstaafu mkuu wa shule ya Suez Sekondari. Mtoto wa kike anaanzia nyumbani kama alivyosema wengine. Mtu wa kwanza kumsaidia mtoto wa kike ni baba.
Kivipi?
Ya kumtia moyo, kumkubali kwamba yeye amezaliwa mtoto wa kike, anampenda na yuko tayari kumsaidia na kumpa maneno ya kumtia moyo. Kwa mtoto wa kike akipata moyo kwa baba yake anapata nguvu. Na inavyo natural by the nature, baba ni rafiki wa mtoto wa kike. Kwa hiyo wanaume ile nafasi ya kuwa marafiki wa mtoto wa kike wameiacha pembeni kidogo. Kwa hiyo watu wa kike wameshindwa kujiamini. Akitoka shule nyumbani anakwenda shuleni. Shuleni kuna walimu wa kiume pia. Walimu wa kiume ndio wa kwanza pia wa kumsaidia mtoto wa kike katika harakati za elimu. Na akitoka katika shule kuna mazingira, kuna wanaume ambao anakutana nao mitaani, hata wale barabarani anakutana nao, wanatakiwa marafiki zake wanamtia moyo. Kwa hiyo jamii nzima ya wanaume duniani, tukisema tukianza Tanzania, kama itageuka itaamua kumtia moyo mtoto wa kike, mtoto wa kike atafanya mambo ya ajabu sana katika jamii. Na mtoto wa kike katika familia ndiye anayefanya vizuri na anayerudi nyumbani kusaidia.
Mwingine?
Sema mimi naitwa Recho Joseph Njau, ni mchimbaji wa madini ya Tanzanite na ni mwenyekiti wa wanawake wachimbaji. Kwa kweli hakuna kitu kizuri kama wababa mlioko hapa kuwajengea uwezo watoto wa kike. Mimi binafsi baba yangu alikuwa na migodi kama 6 hivi. Lakini babangu alikamatwa mhujumu uchumi, lakini baba yangu mimi ananipenda kweli na waeleza ukweli. Na nilikuwa na akili, nilikuanzia nikiwa mdogo.
Jamani,
Na baada ya migodi 6 hiyo kuchukuliwa na yale madini yalichukuliwa huko polisi akatafishwa na, lakini nilitoka. Lakini leo namiliki madini. Leo na baba yangu.
ni uwezo ambao umejengewa na baba yako. Jamani, mpigeni makofi wa baba. Kuna wababa humu ndani, wako mababa wengi sana. Kuna baba kule ananyosha mkono, hebu tuambie.
Naitwa Ezekiel Moses Maguzu, mimi ni msimamizi wa kanda hii ya Kaskazini Compassion International. Kwanza niseme kwamba baba ana sehemu yake, lakini mama pia ni wa muhimu sana. Mtoto akiwa tumboni, nafasi ya mama katika kumjengea huyo mtoto uwezo wa kujiamini unaanzia pale.
Lakini wewe nafasi yako ni ipi katika kumweka yule mtoto wa kike sawa?
Mimi kwa mawazo yangu na jinsi ninavyoamini kwamba mimi hakuna kazi ambayo ni ya msichana ni ya mvulana.
Asante sana. Nije kwako Faraja. Changamoto gani ambayo imewahi kukukumba au kukukwamisha na ukaona kwamba ningekuwa mwanaume ningeweza kupenya moja kwa moja bila kukumbana na hiyo changamoto? Kwa kifupi.
Asante. Changamoto zinakuwa ni mbili kubwa. Cha kwanza, mimi ni mdogo, cha pili ni mwanamke. Kwa hiyo wengi wao saa nyingine nakuta naongea na mtu, inawezekana hata nje ya Tanzania, sio lazima iwe Tanzania, naweza kaa naongea na mtu kwenye email au kwenye simu. Nikifika Nikikutana naye anaanza kuniambia ndio wewe. Lakini pia kwa Tanzania, kwangu mimi watu wengi wanafikiri kwamba pengine ukiwa Miss Tanzania inakupa platform na inaweza kufungua milango mingi, lakini pia inafunga milango mingi. Kwa sababu kuna ile mtazamo kwamba pengine ukiwa labda kwenye tasnia ya urembo au ulimbwende, basi hauna uwezo, hauna akili, haujui, yani wewe ni muonekano wa nje tu, lakini ndani yako hamna kitu. Na hiyo actually ni kwa sababu ni mwanamke. Kwa nakuta kwamba napoenda sehemu nyingi inabidi nijidhihirishe uwezo wangu pengine kuliko mwanamke ambaye hayupo kwenye urembo au hakuwa kwenye urembo.
Jamani, wakati mjadala huu unaendelea kupamba moto hapa, ni wape nafasi wasikilizaji au msikilizaji ambaye anashiriki nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba na Twitter kupitia BBC_Haba na Haba. Huko tumeweka hoja hii mapema zaidi. Kuna huyu anaitwa Omari Said Masudi wa Itumba, Igunga, Tanzania, anasema kumuweka katika ujasiri wa kufanya mambo yanayoleta maendeleo. Lakini Elibariki Nsenga kutoka Facebook anasema mimi niko Igoma, Mwanza, najitahidi kumfanya ajiamini na kuamini kuwa anaweza katika kile afanyacho, hakuna sababu ya kuwa na uoga. Katika ujumbe wa mwisho, Radislaus Damas Makoleo, mkazi wa Mbeya, baba na babu zetu ndio wana nafasi kubwa ya kuhakikisha mtoto wa kike anakuwa kwa kujiamini kwa kuanza kuwafundisha maadili mema.
Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Asante sana. Unaendelea kusikiliza Haba na Haba ya Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Huu ni mjadala maalum kutoka hapa jijini Arusha wa wanawake 100, na tumealika pia wanaume kujadili masuala yanayohusu wanawake. Na mada kuu ni kwa namna gani baba na babu zetu wanaweza kusaidia watoto wao wa kike kukua kwa kujiamini sawa na wanaume. Baada ya kusikia mitazamo ya wageni wetu waliopo meza kuu, lakini pia washiriki ambao umeungana nasi humu ndani, naomba nielekee kwenu washiriki. Tanzania itaweza kufaidika vipi kwa kuwa na idadi kubwa ya wanawake wanaojiamini kufanya mambo makubwa sawa na wanaume? Tutafaidika vipi kama nchi?
Asante. Kwa jina naitwa Karus Masinde kutoka Mwanza. Tanzania itanufaika kwa kiasi kikubwa. Kwanza itakuwa na kizazi ambacho ni kizuri, kizazi shupavu ambapo kitakuwa ni, yani kitaendeleza kizazi kijacho. Achana na hiki, yani kizazi kimoja kitarithisha kizazi kinachokuja.
Kurithisha kizazi kingine. Kuna baba kule nyuma. Tanzania itafaidika vipi kwa kuwa na wanawake wanaojiamini sawa na wanaume?
Mimi naitwa Kapombe Mzava. Mimi ninaamini kwamba nchi yetu itafaidika sana tunapokuwa na wanawake wanaojiamini na wajasiri, kwa sababu tutaondokana na zile fikra ambazo zinatufanya tudhanie kwamba kuna binadamu ambaye ni bora zaidi ya binadamu mwingine.
Okay, sawa. Asante sana. Tuko na Gertrude ambaye kwa miaka yake 16 tu ameweza kufanya mambo makubwa. Nisikie kutoka kwako. Malezi yako kwenye familia yako na ndugu zako wa kiume yametofautiana vipi na kukuweka wewe hivyo kujiamini sawa na mwanaume? Simama, jitambulishe.
Asante sana. Kwa jina naitwa Gertrude Clement. Kwa bahati nzuri, sijui bahati nzuri sijui mbaya, kwetu tumezaliwa wasichana na mvulana mmoja ni wa mwisho kabisa, lakini malezi yetu ni sawa wote. Hakuna ile kwamba yeye ni bora sana kutuzidi sisi au sisi ni bora sana kuzidi yeye. Tunafanya kazi zinazofanana wote, wote, yani tunachukuliwa watu wote tuko sawa. Kama ni elimu wote tumepatiwa.
Asante, asante sana. Sasa kumbe faida ni nyingi kiasi hiki. Tunawezaje kubadilisha huu mtazamo? Nianze na meza kuu. Karibu Mama Benadeta Kinabo. Tunawezaje kubadilisha huu mtazamo?
Huu mtazamo unaweza ukatoweka kwa sababu serikali ya Tanzania inasomesha watoto wote. Tukiweza kuzingatia elimu, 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 tunaondokana na mfumo huu.
Asante Benadeta. Mama Pili, tunawezaje kubadilisha huu mtazamo?
Mtazamo tunaweza tuubadilishe kama kwa mwanamke mchimbaji, lakini ukijua mwanamke anaweza, yule mwanamke wa kike, mtoto wa kike ukimbadilisha hataweza. Ninaomba pia serikali, yani serikali tunaomba isimame kwa mtoto wa kike, kwa sababu kama sasa hivi unaambiwaje mwanamke usizame, usizame mgodini.
Usizame mgodini.
Kwa hivyo sasa unapokuambia usizame, Yaani kama mimi hivi, yani najisikia naweza niumwe nife.
Ametaja serikali. Tuko na afisa ustawi wa jamii hapa, Margaret Ruben. Karibu. Serikali mtafanya nini kubadilisha huu mtazamo wa watu?
Serikali kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba tunatetea na kulinda haki za kila mmoja na vile vile kutoa fursa sawa katika nyanja zote kuanzia elimu, afya, kiuchumi, kiutamaduni na kisiasa.
Asante.
Hapa na hapa taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Hapa na hapa taifa linazungumza.
Naomba nimalizie na wababa. Tunabadilishaje hii mitazamo na tunawezaje kuwaweka watoto wa kike kujiamini sawa na wanaume? Karibu kaka, kwa kifupi. Tunawezaje kubadilisha hii mitazamo, kufunga kabisa mjadala wetu?
Ninaitwa Michael Balele. Ni kwamba elimu inahitajika bado kwa wazazi, na hii elimu itasaidia wao sasa kuweka huo usawa. Na shida kubwa ukiangalia iko kwa wanaume. Lakini
jukumu lako zungumzia wewe. Utafanya nini?
Jukumu langu kwa mfano mimi sasa hivi kama nilivyotangulia kusema, sasa hivi nina kazi ambayo ninaenda mashuleni sasa hivi ninazungumza na vijana, na ninapozungumza nao ninawatenga. Wavulana nazungumza kwa nafasi yao na wasichana nazungumza nao mashule ya sekondari, hasa form 1 na form 2.
Kwa nini unawatenga?
Kuna mambo ambayo ninazungumza ambayo specifically yanahusu wa kike na mambo ambayo wakati mwingine yanahusu wavulana. Lakini pili, wakati mwingine nawajumuisha.
Sasa unaweka usawa kwa kuwajumuisha wakati mwingine.
Wakati mwingine nawajumuisha kwa sababu kuna mambo mengine wakati mwingine inabidi uende ndani zaidi katika mambo fulani fulani. Kwa hiyo huwezi ukawa group wakati wote. Na tumekuwa tukizungumza na wanaume pia, amini wazazi, kuwafundisha waweze kutambua jukumu lao kama wazazi, kuweka hiyo equality katika familia. Lakini yeye mzazi pia atambue nafasi yake katika kumlea mtoto. Mama tunamuomba pia apate nafasi ya kumsaidia baba kujitambua. Mimi nimesaidiwa na mke wangu kwa asilimia kama 80 kubadilika. Kwa hiyo mke ambadilishe mume aweze kusimama imara katika malezi ya watoto. Lakini mwanamke asimame kwenye nafasi yake, asiseme kwamba ngoja baba yenu akija nitamwambia, ngoja baba yenu akija. Kwa hiyo kuna namna fulani wazazi pia wa kike wanaacha malezi, wanawaachia waume. Lakini mwanaume naye ni ndio hivyo tena, mpaka ukute wa kuchambua sana waliojitambua ambao watafanya vizuri. Sasa hiyo ni changamoto kwa wanawake.
Asante kwa changamoto hiyo. Jamani, tunaondoka hapa tukikubaliana kwamba tutaweka usawa kati ya watoto wa kike na wa kiume. Na tutawapa nafasi watoto wa kike kupata elimu tofauti na ilivyokuwa zamani kwamba watoto wa kike hawafai kupata elimu. Karibu dada.
Asante sana. Nadhani kwa majina yangu naitwa Kesia Kaaya, nimetoka Meru, wilaya mpya Meru. Kwa vijijini kabisa. Na subutu kuzungumzia, tumezungumza sana maeneo ya mtoto wa kike au mwanamke. Lakini kwa nini nazungumzia, babu ameulizwa pale akasema sasa hivi haki na watoto wa kike wanaenda shuleni sawa. Vijijini bado elimu haijafika, mfumo dume upo. Kwa nini nazungumzia Malogona na Washili bado wako kwenye mfumo dume. Watoto wetu wa kike wako manyumbani, hawaendi shuleni, wanaozeshwa. Kwa nini nazungumzia hivyo? Nina uchungu sana.
Malogona ni viongozi wa kimila?
Ni viongozi wa kimila.
Oh, sawa.
Kwa maana hiyo nizungumze kwamba bado zile haki kandamizi za mtoto wa kike na mwanamke kunyimwa haki yake bado zipo, elimu zitolewe. Na nishukuru NGO zisizokuwa za serikali pamoja na serikali kwa maana zimekuwa na uchungu asilimia kubwa na jamii.
Tuko hapa na kiongozi wa kimila ambaye dada amemzungumzia, Mzee Olengulupa.
Dada mwenzangu.
Samahani, naomba nikuulize kwa kifupi.
Haya.
Dada amesema kwamba hamtoi fursa sawa kwa wanawake, sana sana kielimu mnaweka wanawake kwenda kuolewa. Utaenda kutoa elimu kwa ajili ya kubadilisha huo mtazamo kwenye jamii yako? Vijijini utakwenda kufanya hivyo?
Sisi kule kijijini naweza kusema kwamba mazungumzo labda vijijini au wilayani au nchi moja ina utofauti. Na wakati ambapo amekwenda mahali moja anaitwa Usukuma juzi juzi tu, amekwenda kuona tabia tofauti ambaye hajawahi kuona. Mwanaume mwenye boma, kwa mfano mimi, akitoka ndani ya nyumba, wakina mama zote napiga magoti wote wote, yani family yote, kitu ambapo hajawahi kuona.
Sawa.
Labda nataka kuhakikishia huyo mama, labda kule ni kwao mahali ambapo umetoka.
Mimi na Kwa sababu amewahi kuwa mwenyekiti ya kijiji miaka 20 na.
Asante. Sawa, tunakimbizana na muda.
Nisikilize, nimalize.
Tunakimbizana Naomba nikuulize tu swali la msingi.
Nimalize tu. Nataka kuhakikishia.
Sawa.
Katika mkutano mkuu wa kijiji umekuambia kina mama, mama akiona mtoto yako mume wako umenyima kwenda shuleni, njoo ofisini au toroka kwenda kwa baba wako kwenda kushtaki, kwa sababu watoto wote ndio natakiwa aende shule. Nataka kueleza wale wenzangu wachane ina hiyo tabia ya kunyima watoto ya kike, kwa sababu yani inaweka kwenye umasikini. Mtu ambapo ana elimu na baki na umasikini.
Sawa, tunakubaliana kwamba tutakwenda kufanya anavyotushauri.
Wote ni sawa.
Kuwafanya watoto wa kike na wa kiume ni sawa, na kwenda kuwashtaki wale wote ambao labda wanataka kuozesha watoto wa kike hawapi fursa ya elimu. Asanteni sana. Tunamaliza mjadala wetu siku ya leo. Tumehitimisha makala hii kwa siku ya leo ambapo tumekuwa na mjadala maalum wa wanawake 100. Tumekaribisha na wanaume pia tuliokusanyika hapa jijini Arusha tukiongozwa na mada kuu, baba na babu zetu wanawezaje kusaidia watoto wao wa kike kukua kwa kujiamini sawa na wanaume. Miongoni mwa wageni maalum tuliokuwa nao katika mjadala wa leo meza kuu ni Faraja Kotta. Aliwahi kuwa Miss Tanzania, lakini sasa hivi ana harakati zake kwa kuanzisha taasisi ya Shule Direct, anasaidia wanafunzi kielimu. Tuko na Pili Hassan ambaye alikuwa akifanya kazi mgodini, ni mwanamke wa kwanza kuchimba madini ya Tanzanite, alilazimika kujifanya mwanaume ili afanikiwe katika kazi yake. Tuko na afisa ustawi wa jamii wa manispaa ya Moshi, lakini tunaye pia kiongozi wa mila wa wilaya Longido Thomas Ole Ngulupa, na tuko na Mama Benedicta Kinabo ambaye ni mkurugenzi mstaafu wa manispaa ya Moshi. Lakini washiriki kutoka mikoa mbalimbali, kutoka Mara, Tanga, Mwanza, Zanzibar, Manyara, lakini wenyeji wetu Arusha. Asanteni sana. Kutoka hapa mimi ningependa kuwaaga tu, kwaherini kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.